Mimi naitwa Diomedes Kalisa, ni mratibu wa mradi ambao unalenga kuhusisha biodiversity katika shughuli za kilimo, lakini pia na kuangalia namna nzuri ya uondoshaji wa viuatilifu vyenye sumu kali katika mazingira yetu. Ninafanya kazi na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa, FAO, ofisi ya Tanzania. Na katika mkutano huu wa wadau na watunga sera ambao umeandaliwa na Taasisi ya Afya ya Mimea na Udhibiti wa Viuatilifu, ni sehemu ya shughuli ambazo zinafanyika katika huu mradi mkubwa ambao unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Na mradi huu haufanyiki hapa Tanzania peke yake, unafanyika katika Afrika, Caribbean na Pacific. Na katika Afrika, Tanzania ni nchi mojawapo, zikiwepo zingine za Rwanda pamoja na Zimbabwe. Kwa hiyo katika shughuli ya mradi huu, kwamba tunapoangalia kuhusiana na masuala ya bioanuwai, bioanuwai kama ilivyo ni kiungo kikubwa sana katika usalama wa chakula, kwamba bila bioanuwai hatuwezi kuzalisha chochote, iwe ni kwenye mazao ya kilimo, lakini pia mazao ya baharini, hata mifugo pia. Na tukiangalia takwimu, hii bioanuwai inaanza kupotea, na kwa kiasi kikubwa inapotea kwa sababu ya matumizi yasiyo sahihi ya hivi viuatilifu na vile hasa ambavyo vinaathiri mazingira yetu na viumbe ambavyo viko katika haya mazingira, lakini wakati huo katika afya zetu pia. Kwa hiyo FAO kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa, kwa kushirikiana na European Union, Umoja wa Ulaya, tumeweza kuwawezesha hawa taasisi ya afya ya mimea pamoja na udhibiti wa viuatilifu ili kuweza kufanya sehemu ya mradi kufanya tathmini ya hivi viuatilifu ambavyo ni hatarishi katika mazingira ili viweze kujulikana, na wakati huo iandaliwe mpango mzuri wa kuweza kupata viuatilifu mbadala ambavyo ni rafiki wa mazingira. Na tunavyofanya mkutano huu ndo tunaelekea mwisho wa hii kazi ambayo hii taasisi ilikuwa inaifanya, na leo wamekuja kuwasilisha kile ambacho kimepatikana kutokana na hiyo tathmini ambayo imefanyika. Nao ni mkutano maalum ambao unalenga kuwapa taarifa watunga sera ili waweze kujua hivi viuatilifu na kuweza kujua utaratibu mzima utakaoweza kutumika ili kuviondosha katika soko. Na kama ilivyo Tanzania imeweka sahihi katika mikataba mbalimbali ya kimazingira ambayo kwayo inawajibika kuitekeleza na kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mataifa mengine duniani. Kama nilivyosema kwenye hotuba ambayo nimeisoma kwamba bioanuwai inazidi kupotea, na ukiangalia katika dunia nzima bioanuwai inazidi kupotea zaidi kwa sababu ya haya matumizi ya viuatilifu na hivyo kuleta changamoto katika uzalishaji na usalama wa chakula. Na ni wajibu wetu sote ili kuhakikisha tunashirikiana na tunaona ni kwa namna gani tunaweza kuilinda ile ambayo ipo, lakini na kuweka mazingira ambayo yataweza kuihuisha ile nyingine ambayo imeanza kupotea.
Kuu la CLT ni kuendeleza biashara, Za wanachama wake kwa kusimamia mazingira wezeshi na kusimamia maslahi mapana ya tasnia hii ya viuatilifu nchini. Kwa mujibu wa kikao cha Mheshimiwa Waziri wa kikao kilichofanyika tarehe 18 Februari 2022, CropLife sasa inatambulika kama sauti ya sekta binafsi katika tasnia ya viuatilifu nchini Tanzania. Nizime. Ndugu zangu, swala la viuatilifu kwenye madhara Halo? Yeah. Swala la viuatilifu yenye madhara mkubwa ni swala muhimu sana kwa afya na biashara zetu za kilimo. Sote tunatambua kwamba dunia sasa imekuwa kijiji. Masuala ya usalama wa afya zetu limekuwa ni swala la kidunia na mifumo ya usimamizi katika nchi zetu zinafanana. Hivyo basi tunaishukuru sana TPHPA kwa mstari wa mbele katika kulitafutia ufumbuzi swala hii ya viuatilifu vyenye madhara mkubwa. Ndugu zangu, tunapojadiliana kuhusu swala hii ya viuatilifu vyenye madhara mkubwa, CropLife tunatambua pia kuwa matumizi ya pembejeo nchini bado ni madogo sana. Kwa mujibu wa sensa ya kilimo ya mwaka 2020, matumizi ya pembejeo ni asilimia 26.9 tu. Hivyo basi ni matumaini yetu kama sekta binafsi kwamba mchakato huu wa kuweka mfumo wa kusimamia viuatilifu wenye madhara mkubwa utawezesha wakulima wetu kuongezea wigo na matumizi ya pembejeo kwa tija zaidi na sio kuwanyimwa fursa hiyo. Sisi kama CropLife tunashirikiana kwa ukaribu sana na TPHPA katika swala hii na tunatumaini tutapata ufumbuzi mzuri. Tunatumaini kwamba katika kikao cha leo tutapata ushauri mzuri kutoka kwa watunga sera na wataalamu wetu ili kufanikisha jambo hili. Kwa niaba ya CropLife na wanachama wetu, tunashukuru sana kwa nafasi ya kushiriki mkutano huu muhimu na watakia kila moja majadiliano mema, na tunaahidi serikali ushirikiano wetu katika swala hii.